Kesho tarehe 8 Machi tuna uzinduzi wa kongamano la kimataifa. Tunaita kongamano la maji la kisayansi la kimataifa. Kongamano hili litadumu kwa siku tatu, tarehe 8, 9 na 10. Kesho atakayezindua kongamano hili atakuwa ni Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge na waziri wa maji. Ufunguzi utaambatana na mambo mengi ambayo yatakuwepo katika kongamano, lakini pia siku ya ufungaji, kutakuwa na ufungaji siku ya tarehe au hitimisho siku ya tarehe 10, na hapo kutakuwa na program nzuri pia moto moto. Sasa kwa nini kongamano? Sisi Chuo cha Maji ni taasisi ya elimu ya juu ambayo ina kazi kubwa ya kuzalisha wataalamu wa maji kuanzia level ya certificate mpaka degree. Taasisi hii ina jukumu pia la kuifundisha jamii au kuwasiliana na jamii kwa platform tofauti tofauti. Lakini tunatambua pia tuna jukumu sisi Chuo cha Maji kuzalisha wataalamu ambao wataziba mapengo, lakini pia watatatua changamoto nyingi mbalimbali kwenye sekta ya maji ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini ili wataalamu wale wawe bora, hawajengwi tu kwa mazingira ya darasani, wanajengwa pia kwa mazingira tofauti tofauti na kwenye platform tofauti tofauti. Na platform hiyo mojawapo ni kama uwepo wa kongamano kubwa kama hili. Tunaliita kongamano la kimataifa kwa sababu lina sura ya kidunia. Tumewaalika ndugu zetu kutoka mabara karibu yote, ya China au watakuwepo India, watakuwepo nchi za Afrika pia zitakuwepo, na kuna ambao watakuwepo physically na pia watakuwa na booth zao wanaonyesha vitu vyao walivyokuja navyo. Lakini ni mwendelezo uliotokana na kongamano hili la kwanza. Sasa wamekuja na version zingine tofauti tofauti. Wengine wanakuja na vifaa, wengine wanakuja na mita kama hizo unaosema prepaid, watakuja nazo kuonyesha mwaka jana tulikuwa na smart meter za hivi, lakini mwaka huu tumeimprove zaidi hivyo. Ni takribani nchi 29 tofauti tofauti zitakuwepo. Na mpaka sasa hivi kutakuwa na mawasilisho zaidi ya 70. Na nikisema mawasilisho nina maana kazi tofauti ambazo zimefanyika za research, utafiti, na zina matokeo tayari mkononi, watu wanayo. Watu watakuja kuongea na umma kuonyesha mafanikio ambayo wameyafanya katika kazi zao zile zote ambazo wamekuwa wakizifanya. Yawezekana research ya mtu mmoja au kundi la watu, lakini wataleta ili wengine pia waelewe nini kinaendelea. Lakini dhumuni kubwa la kongamano hili ni kuleta uelewa wa pamoja katika mambo tofauti tofauti mengi. Kuna changamoto nyingi kwenye sekta ya maji na mazingira, lakini uelewa pia ni tofauti. Sasa kwa kukutanisha wataalamu mabingwa, kutakuwa na mabingwa wataalamu wa kidunia, mabingwa ambao ni wabobezi sana kwenye mambo ya maji na usafi wa mazingira. Mabingwa hao pia watashiriki kwenye kutoa mada tofauti tofauti. Kwa hiyo watasaidia zaidi kuimarisha vijana wetu, lakini pia watasaidia zaidi kuifanya jamii kuwa na uelewa mzuri wa pamoja. Kuna malengo ambayo Umoja wa Mataifa umeweka kwa ajili ya nchi kuyafikia. Kama mnavyokumbuka au mnavyofahamu wengi wenu kwamba tuna malengo endelevu 17. Katika malengo endelevu 17, lengo la 6 SDG 6 linahusiana na maji na mazingira, usafi wa mazingira, yani water and sanitation. Sasa ili kufikia mwaka 2030 ambapo kipimo cha juu assessment itafanyika kwamba nchi zimefikiaje yale malengo ambayo kama Umoja wa Mataifa uliona ni vema yafikiwe kwa ajili ya kusaidia watu kupata accessibility ya maji na usafi wa mazingira, huduma hizo.
Kwa kiwango cha juu ili kuongeza ustawi wa wananchi popote duniani. Malengo haya hayawezi kufikiwa bila kuwa na platform kubwa kubwa kama hizi ambazo zitakuwa zinasaidia kuongea vitu vikubwa na kutafuta solution ya mambo makubwa, lakini pia na mambo madogo ambayo yanakabili au yanakuwa ni changamoto kwenye uendeshaji au kwenye sekta za maji, mazingira na sekta zingine ambazo ni mtambuka.